إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، روى مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه والنسائي عن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, vile vile akaipokea al-Imamu An-Nasa'i kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema bada al-islamu ghariba, wakati Uislamu ulipoanza ulikuwa kama ni ugeni. Waislamu zama hizo walikuwa ni wachache. Uislamu ulipokuja kwa Waarabu wakaona kuwa jambo hilo ni ligeni, kwa ni jambo ambalo halikuwa kuwa kwao. Mtume alayhi salatu wasallam anasema wasayaudu ghariba kama badaa, na vile vile Uislamu zama za mwisho utarejea kuwa mgeni kama ulivyoanza. Bimaana wale ambao watashikamana na mafunzo ya dini ya Uislamu zama za mwisho watakuwa vile vile ni wachache. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fatuba lilghuraba. Ikhtalafa almufassiruna fi ma'na qawlihi fatuba, wanawazuoni wametofautiana kunako neno, kunako kauli yake Mtume aliposema fatuba. Faqil, wengine wakasema kwa maana yake alkhair walfarah, khairi na furaha. Bimaana watakaokuwa na khairi na furaha ni wale ambao wataonekana ni wageni zama za mwisho. Bali wengine wakatafsiri kuwa an-naim vile vile fatuba ina maana ya neema, watakaopata neema zama za mwisho ni wale ambao wataonekana kuwa ni wageni walioshikamana na dini kisawasawa. Waqil, vile vile wakasema tafsiri ya neno fatuba bimaana aljanna, bimaana wale ambao watakaopata pepo zama za mwisho ni wale ambao watashikamana na dini kisawasawa. Waqil, vile vile wakasema tafsiri ya neno hilo fatuba shajaratun fil janna, ni mti ambao unapatikana peponi. Mti huo watakaopata au watakaokula kwenye matunda yake ni wale watu ambao wameshikamana na dini ya Uislamu zama za mwisho. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema na kuelekezea Waislamu kuwa zamani huko Uislamu ulipoanza, wakati Allah anamtumiliza mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, Uislamu umeonekana kama ni mgeni. Walioshikamana na dini zama hizo walikuwa ni wachache, maswahaba walikuwa ni wadogo, mpaka wakama kwenda Madina kwa uchache na unyonge waliokuwa nao. Na vile vile Mtume akasema, na zama za mwisho itafikia watu wataacha dini ya kisawasawa, Wataacha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, washikamane na mengine yako kinyume na dini. Mtume akasema watakaofaulu ni wale ambao wataonekana kuwa ni wageni, hata kama watakuwa ni wachache, lakini wakashikamana na dini kikweli kweli, hao ndio watakaofaulu. Ibadallah, bayana Allahu ta'ala linnas qawaid ad-din wa akmalaha, bali Allah subhanahu wa ta'ala amebainishia watu misingi ya hii dini, bali Allah akakamilisha dini hii. Wakati huo ulikuwa ni mwaka wa 10 Hijiria, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama amesimama kwenye viwanja vya Arafa, hija yake ya kuaga. Allah subhanahu wa ta'ala akakamilisha dini ya Uislamu na kusema al-yawma akmaltu lakum dinakum, siku ya leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikatimiza neema zangu juu yenu, wa raditu lakum al-islam dina, na nikakuridhieni kuwa Uislamu ndiyo dini. Jaa rajulun min al-yahudi ila Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, siku moja bwana mmoja Myahudi alikuja kwa Umar ibn al-Khattab, Allah amridhie. Faqal, bwana yule akasema, ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, ayatun fi kitabikum taqra'unaha, kwenye kitabu chenu kuna aya ambayo mnaisoma, lau alaina ma'shara alyahudi nazalat, lau kama aya hiyo ingetushukia sisi Mayahudi, latakhadhna dhalika alyawma ida, basi siku hiyo ambayo aya hiyo imeshuka tungeifanya kuwa ni sikukuu kwetu. Umar akamuuliza ayu aya, ni aya gani? Akamsomea yule Myahudi akaisoma, alyawma akmaltu lakum dinakum, Allah anasema siku ya leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikatimiza neema zangu juu yenu, wa raditu lakum alislam dina, na nikakuridhieni kuwa Uislamu ndiyo dini. Umar anasema hakika aya hiyo imeshuka siku ya Ijumaa, ilikuwa ni siku ya Arafa, Mtume amesimama kwenye viwanja vya Arafa. Utizama Myahudi anaona wivu kuona Waislamu wamekamilishiwa dini yao, lakini leo kuna baadhi ya Waislamu neema hii ya kukamilika kwa dini wenyewe wanaona kuwa si chochote, wakaona waanzishe mambo yao katika dini. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala amewabainishia watu misingi ya hii dini, bali Allah subhanahu wa ta'ala akawa amekamilisha dini hii. Waqala ta'ala, akasema pia Allah subhanahu wa ta'ala, ma farraqna fil kitabi min shay, hakuna chochote ndani ya Qur'ani ambacho tumekiacha. Kila ibada ambayo tunaifanya Allah amebainisha ndani ya Qur'ani na katika sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna chochote ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekisahau. Waqad amara Allah ta'ala biittiba'i sabilihi wa naha an ittiba'i ghairi sabili almu'minin, bali Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha watu waweze kupata njia yake na akawakataza kufata njia isiyokuwa ya waumini ambao ni maswahaba. Faqala ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yushaqiqi ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, yeyote ambaye atakayemkhalifu mtume, atakayekwenda kinyume na mtume baada ya kubainishiwa uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafata njia ambayo sio ya waumini, akafata njia ambayo sio ya maswahaba, nuwallihi ma tawalla, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, tutamwelekeza huko huko ambapo anataka kuelekea, wa nuslihi jahannam, kisha tutamwingiza katika moto wa jahannama, wa saat masira, masikio yaliyokuwa mabaya. Waqala ta'ala, akasema pia Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqima, wa anna hadha sirati mustaqima, hakika hii ni njia yangu iliyonyooka, fattabi'uhu, ifuateni njia hiyo, wala tattabi'u subul, wala msifate njia zingine, fatafarraqa bikum an sabilihi, zikawagawa na kuwatoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, fadhakara ta'ala anna lahu sabilan wahida, Allah subhanahu wa ta'ala akataja kuwa yuko na njia moja peke yake, samahu siratan mustaqima, njia hiyo akaita kuwa ni njia iliyonyooka, liannahu aqrabu turuqin ila alhaq, kwa sababu ndiyo njia ambayo iko kwenye haki, wal khairi wassalam, na ndio njia ambayo iko kwenye kheri na salama.
Wa anna hunaka subulan mutaaddida, na kuwa kuna wengine manjia yaliyokuwa mengi, yatafarraqu mutbi'uha an dhalika sirat, waliofuata hizo njia zikawatoa katika njia ya sawa, njia ya haki. Wa hiya turuqu shaitan, na njia hizo ni njia za shaitan. Wa hatha subhanahu wa ta'ala ala ittiba'i sabilihi alladhi huwa alkitabu wa sunna. Allah subhanahu wa ta'ala akaimiza watu wafuate njia yake ambayo ni kitabu na sunna, hasan maqrunan bin nahyi ala ittiba'i sabil au ala ittiba'i subul. Allah akaimiza kuimiza ambapo kunalingana kunafungamana na katazo la kufuata manjia mengine mengine, mubayyinan anna dhalika sababan litafarruq, bali Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha kuwa kufuata njia zingine ukaacha njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya watu kuwa makundi makundi. Walidha tara almuslimina alamilina qad lazimu sabilan wahida, ndio maana utaona Waislamu waliokuwa na msimamo katika dini yao wamelazimiana na njia moja, umiru bisulukihi, njia ambayo wameamrishwa waweze kuifuata. Amma ahlul bid'i wal ahwa, ama watu wa bid'a na ambao wanafuata matamanio ya nafsi zao, faqad iftaraqu fi subulihim, wametofautiana katika manjia yao, ala hasabi mu'taqadatihim alfasida, kutokamana na itikadi zao potevu, wa araihim alkasida, na rai zao ambazo zisizokuwa na maana wala faida. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, bali kila kundi likawa linafurahia yale ambayo wako nayo. Tazama leo masufi wanafurahia usufi wao, tizameni maibadhi wanafurahia uibadhi wao, tizameni ashaira wanafurahia mambo yao, tizameni mashia wanafurahia mambo yao, lakini wakaacha njia moja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tuweze kuifuata. Ibadallah, وقد روى أحمد وغيره عن ابن مسعود رضي الله عنه قال، amepokea Imamu Ahmad na wengine katika aima kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu قال، Ibn Mas'ud amesema khatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khattan, siku moja mtume amekaa na masahaba zake, mtume akachora mstari. Thumma qala, kisha mtume akasema hadha sabilullah, mstari huu ni njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma khatta khututan an yaminihi wa khututan an shimalihi, kisha mtume alayhi salatu wasalam akachora mistari mingi upande wa kulia na mistari mingi upande wa kushoto. Waqal, kisha akasema hadhihi subul almutafarriqa, hizi ni njia za kuwagawa watu. Wa ala kulli sabilin minha shaytanin yad'u ilayhi, na katika kila njia ndani yake kuna sheitani ambaye anawaita watu katika njia kama hiyo. Thumma qaraa, kisha mtume akasoma kauli yake Allah, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili, na hii ndiyo njia yangu iliyonyooka ifateni, wala msifate manjia mengine yakawagawa na kuwatoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala alulama rahimahumullah ta'ala, as-subul almutafarriqa hiya albid'a, wanasema wanawazuoni wakifasiri hii hadithi kuwa njia za kuwagawa watu ni uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama watu wametoka katika Uislamu wa sawa wakawa makundi makundi, ni kwa sababu ya kuzua katika dini. Na bid'a ya kwanza iliyozuka ilikuwa ni mwaka wa 35 Hijiria, baada ya kuuawa Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, na baada ya vita vya Siffin baina ya masahaba Allah waridhie, pakazuka bid'a ya kikhawarij ambayo ni bid'a ya kutoka nje ya toa viongozi na kuwakufurisha Waislamu kwa madhambi. Baada ya hapo zikaja zingine bid'a ikawa sababu ya Uislamu kujigawa makundi makundi. Kwa hiyo njia za kuwagawa watu ni uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shaitan, na shaitani ambaye Mtume alimtaja katika hadithi kuwa analingania katika njia hizo, huwa shaitanul ins wa huwa almubtadi', ni shaitani wa kibinadamu ambaye ni mlinganizi katika bid'a, anayewalingania watu katika bid'a. Huu ni shaitani ambaye anawatoa watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Waqala ta'ala, akasema pia Allah subhanahu wa ta'ala, fa in tanaza'tum fi shay farudduhu ila Allahi war rasul, ikiwa kama mtazozana katika jambo la dini basi lirejesheni kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Qala alulama, wamesema wanawazuoni, maanahu ila alkitabi wa sunna, maana ya kurejesha jambo kwenye kwa Allah na mtume wake ni kurejesha jambo kwenye kitabu na sunna. Waislamu mkizozana katika dini yenu rejesheni katika kitabu na sunna. Ahlu sunna wal jamaa tunasema alquranu kalamullah ghairu makhluqin, Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na si kiumbe. Maibadhi wanasema alquranu makhluq, Qur'ani ni kiumbe. Turejeshe kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume, tujue je, wamesema Qur'ani ni maneno ya Allah au Qur'ani ni kiumbe? Tukifanya hivyo tutaondoa mzozo. Leo masufi wanatetea maulidi, Ahlu Sunna wal Jamaa wanasema maulidi ni bid'a, panakuwa mizozo baina ya Waislamu. Turejeshe jambo hili kwa mtume na masahaba, turejeshe jambo hili ndani ya Qur'an. Mtume miaka aliyoishi katika utume alisherehekea maulidi? Hapana. Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali wamesherehekea? Hapana. Twende kwa Al-Hasan alisherehekea? Hapana. Muawiya alipotawala? Hapana. Twende kwenye Ad-Dawlatul Umawiya ambapo alikuwa ndani yake Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah ta'ala, walisherehekea mazazi ya mtume? Hapana. Twende kwenye Ad-Dawlatul Abbasiyya akiwemo Harun ar-Rashid rahimahullah, walisherehekea maulidi? Hapana. Wakaja watu karne ya 4 ambao asili yao ni Mashia kutoka Masri, wakazua bid'a ya maulidi, masufi wakafata haya. Je, tukizozana katika hili la maulidi turejee kunako kitabu na sunna. Je, kitabu kimetufundisha maulidi? Sunna imetufundisha maulidi? Tukikutana hakuna, basi mzozo na umeondoka. Kwa Waislamu wakizozana kunako jambo lao warejee kunako kitabu na sunna. Wamesema wanawazuoni kurejesha kwa Allah na mtume maana yake ni kurejesha ndani ya kitabu na sunna. فأمر سبحانه برد الأمر حالة النزاع إلى كتابه العزيز وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha watu wakizozana katika jambo basi warejee kunako kitabu chake na suna za mtume wake sallallahu alayhi wasallama. Waqala ta'ala, akasema pia Allah subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, waambie Muhammad, ikiwa kama kweli nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, mfuateni mimi mtume wenu, yuhibbukumullah, mkifanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atakupendeni. Faqad ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala alamata mahabbatihi ittiba'u ar-rasul sallallahu alayhi wasallama. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia alama ya kumpenda yeye ni kumfuata mtume wake sallallahu alayhi wasallama. Faman lam yattabi' ar-rasul wadda'a mahabbata Allah fahuwa kadhibun fi da'wahu, yeyote ambaye hatomfuata mtume kisha akadai kuwa anampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi huu ni muongo katika madai yake. Fa inna isyana ar-rasul isyanu Allah ta'ala, hakika kumuasi mtume sallallahu alaihi wasallama ni kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yuti ar-rasul faqad ata'a Allah, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, atakayemtii mtume kwa hakika atakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'un, kama kweli wewe mapenzi yako ni ya ukweli ungelimfuata mtume sallallahu alaihi wasallama. Hakika yule mwenye kupenda humtii yule ambaye anayempenda. Kama kweli unampenda mtume sallallahu alaihi wasallama, mfuate mtume sallallahu alaihi wasallama. فإذا الواجب علينا معاشر المسلمين اتباع الرسول في جميع أقواله وأفعاله. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jambo la lazima ni kumfuata mtume kunako maneno yake yote na vitendo vyake vyote, wataasi bihi fi sairi ahwalihi, na kumuiga mtume katika hali zake zote mtume sallallahu alaihi wasallama. Qala ta'ala Wama atakum ar-rasul fakhudhuhu, kile ambacho mtume amekuleteeni kichukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na kile ambacho mtume amekukatazeni kiacheni. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha sisi kuweza kupata yale ambayo mtume ametuletea na kuyachukua, na yale ambayo mtume ametukataza kuyaacha. Katika mambo ambayo mtume ametukataza ni uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wa qala ta'ala, akasema pia Allah subhanahu wa ta'ala, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, watahadhari wale ambao wanamkhalifu mtume sallallahu alaihi wasallama, an tusibahum fitna, wasiji wakapatwa na fitna, au yusibahum adhabun alim, au wasiji wakapatwa na adhabu yumizao. Wale ambao wanamkhalifu mtume sallallahu alaihi wasallama waogope, watahadhari wasiji wakapatwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, an Abi Najih al-Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu qala, sahaba huyu Abu Najih Al-Irbad ibn Sariya anasema, wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'idha, siku moja mtume baada ya sala alfajiri ametugeukia na kutupa mawaidha. Wajilat minha alqulub, mawaidha hayo yakafanya nyoyo zetu kupatwa na uoga. Wadharafat minha aluyun, na macho yetu yakatokwa na machozi. Fakulna ya Rasulullah, tukasema ewe mtume wa Allah, kaannaha mau'idhatu muwaddi, mawaidha haya ni kama mawaidha ya kutuaga. Faausina, tuusie ewe mtume wa Allah. Qal, mtume akahusia, usikum bitaqwa Allah, jambo la kwanza na kuhusieni kumcha Allah na kuhusieni taqwa. Nini maana ya taqwa ndugu zangu Waislamu? An taj'ala bainaka wa baina iqabi llahi wiqaya, ni kuweka baina yako wewe na baina ya adhabu ya Allah kinga. Bifi'li al-awamir wa ijtinabi an-nawahi, kwa kufanya maamrisho na kujiepusha na makatazo, ndio ucha Mungu. Weka baina yako wewe na adhabu ya Allah kinga, kuyafanya yaliyokuwa maamrisho na uache makatazo. Kisha Mtume akaendelea kuambia wasami'i wat-ta'a, pia na kuhusieni kuwasikiliza viongozi na kuwatii katika mema. Wa in ta'ammara alaykum abdun, hata kama kiongozi wenu atakuwa ni mtumwa, msikilizeni katika mema na mumtii. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam akasema, wa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, hakika yule ambaye atakayeishi miongoni mwenu ataona tofauti nyingi sana katika hii dini. Kila watu watakuja na ya kwao, kila mmoja anatetea la kwake ndio la haki. Kwa tofauti hizi mtaziona. Mtume amesema leo masufi watakuja na kusema la kwao ndio la sawa, maibadhi watasema la kwao ndio la sawa, ashaira watasema hivyo, mashia watasema hivyo. Kwa Mtume amesema mkiishi mtaona tofauti nyingi katika hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akatupa tiba, tukiona tofauti hizi katika dini turejee wapi? Mtume akasema fa alaikum bisunnati, mkiona tofauti katika hii dini basi lazimianeni na mwenendo wangu mimi, lazimianeni na suna zangu, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin, na mlazimianeni na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu, addu alaiha bin nawajid, na uongofu huo na mwenendo huo muyashikilie au muushikilie kwenye meno ya magego, msiuachi. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na mjiepushe na kila mambo ya uzushi katika dini. Fa inna kulla bid'atin dalala, hakika kila uzushi katika dini ni upotevu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuhimiza wakati huu wa tofauti tushikamane na sunna zake na sunna za makhalifa wake radiyallahu ta'ala anhum, na vile vile tujiepushe na mambo ya kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad awsana salawatullahi wa salamu alayhi biluzumi sunnatihi wa sunnati khulafaihi ar-rashidin alladhina hum ala tariqatihi, wa hatta ala dhalika biqawli addu alayha bin nawajid. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuhusia tuweze kulazimiana na suna zake na suna za makhalifa wake waongofu, ambao makhalifa hao wapo katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Bali Mtume akakazia na kusema, na mwenendo huo mushikilie kwenye meno ya magego, msiache mwenendo wa Mtume na masahaba zake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe kunako Uislamu na Sunna. Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Qala sallallahu alayhi wasallam: افترقت اليهود على 71 فرقة، فواحدة في الجنة وسبعون في النار. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mayahudi zama zao wamegawanyika makundi 71, na kundi limoja peke yake ndo ambalo likafaulu kuingia peponi na makundi 70 yote ni ya motoni. Waftaraqat an-nasara ala 72 firqa, na manaswara zama zao wakajigawa makundi 72, fa 71 fi an-nar, makundi 71 kaingia motoni, wa wahidatun fil janna, na kundi limoja ndio likaingia peponi. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, Mtume anasema namwapa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mkono wake, lataftariqanna ummati ala 73 firqa, umma wangu huu utagawanyika makundi 73. Wahidatun fil janna, kundi limoja peke yake ndo ambalo litakuwa peponi, kwa sababu haki ni moja, haki haziwezi zikawa mbili. Wa 72 fi nar, na makundi 72 yatakuwa ni motoni. Qil ya Rasul Allah, akaambiwa ee mtume wa Allah, man hum, ni kina nani ambao watasalimika na moto? Qala aljamaa, mtume akasema ni wale ambao wameshikamana na umoja wa haki, wale ambao wameshikamana na njia ya masahaba na wale ambao waliwafuata masahaba katika wema. Hadithi kaipokea Imam Ibn Majah kwenye hadithi ya Auf ibn Malik al-Ashja'i. Vile vile katika upokezi mwingine, Mtume alipoulizwa ni kina nani ambao wamesalimika na moto, Mtume akasema man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawm wa ashabi, ni wale ambao watashikamana na yale ambayo niko nayo mimi leo na masahaba zangu. Kwa Mtume alayhi salatu wasalam, wakati wa migawanyiko akatuhimiza tushikamane na yale aliyokuwa nayo yeye Mtume na masahaba. Ibadallah, قال الأوزاعي رحمه الله تعالى: العلم ما جاء عن أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. Elimu ni ile ambayo imekuja kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wama kana ghaira dhalik falaysa biilmin, yeyote ambaye elimu yoyote ambayo itakuja ikatoka kwa wasiokuwa masahaba, hiyo sio elimu. Elimu ya kisawasawa ni ile ambayo imetoka kwa masahaba, ama elimu ikatoka sehemu nyingine, hiyo sio elimu. Waqala Mujahid rahimahullahu ta'ala, vile vile Mujahid katika wanafunzi wa masahaba akasema alulamau ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wanawazuoni ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ukitaka kuchukua dini yako mwanzo kabisa ichukue kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kisha uwe na subira. Bila shaka yoyote atakayewakhalifu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama atakuwa amechukua njia ya upotevu. Shikamana na sunna, shikamana na njia ya masahaba, kisha uwe na subra, usisikilize wanaokusema kwa ubaya. Anasema Al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, isbir nafsaka ala sunna, isubirishe nafsi yako katika sunna, kuwa na subira katika sunna, usijali maneno ya watu. Waqif haithu waqafa alqaum, waqif haithu waqafa alqaum, na usimame pale ambapo masahaba wamesimama. Waqul bima qalu, na useme yale ambayo masahaba wamesema. Wakufa amma kafu anhu, na unyamazie yale ambayo masahaba wamenyamazia. Wasluk sabila salafika salih, na uchukue njia ya salafu salih, chukua njia ya wema waliotangulia. Fa innahu yasauka ma wasi'ahum, ukifanya hivyo yatakuwezekania wewe yale ambayo yamewezekania wao. Waqala aidan, akasema pia Al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, alaika biathar as-salaf, alaika biathari salaf, ni juu yako wewe kushikamana na mwenendo wa wema waliotangulia. Wa in rafadhaka an-nas, hata kama watu wote watakuacha wakakupinga wakawa kinyume na wewe, shikamana na yale ambayo waliokuwa nayo wema waliotangulia. Wa iyyaka wa ra'ya ar-rijal, na jiepushe sana na rai za watu. Wa in zakharafuhu laka bilqawl, hata kama watakupendezeshea kauli.
Achana na rai za watu, fata njia za wema waliotangulia. Fa innal amra yanjali wa anta minhu ala tariqin mustaqim, hakika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala iko wazi na wewe uko katika dini ya Allah katika njia iliyonyooka. Shikamana na yale ambayo walikuwa nayo salafu saleh. Usijali uwingi wa watu ambao wanakukhalifu, usijali uchache wenu katika sunna. Uislamu umeanza la kuwa ni mgeni, walikuwa ni wachache, na Mtume akasema utarejea kuwa mgeni kama ulivyoanza. Watakaofaulu ni wale ambao wanaonekana ni wageni, wale wachache ambao wameshikamana katika sunna, walishikamana na dini kisawasawa, ndio watakaofaulu. Wala usipumbaziki na uwingi wa wengi walioangamia, usitizami wengi walioangamia na kuwafuata. Shikamana na njia ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama na masahaba zake ridwanullahi ta'ala alaihim. Nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika njia kama hiyo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله.